Ifuatayo ni taarifa fupi ya PADECO. Ndugu mgeni rasmi, PADECO ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria ndani ya mkoa wa Njombe na maeneo ya jirani. Shirika lilianzishwa mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2011 kwa malengo ya kushirikiana na jamii katika kuleta maendeleo ya wanajamii wakiwemo watu wenye mahitaji maalum. Katika kutimiza dhamira na dira ya shirika la PADECO, shirika kwa kushirikiana na wafadhili kutoka Ujerumani tulifanikiwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wasichana mnamo mwaka 2017. Mradi ulikamilika na bweni linatumika kwa wanafunzi wa kike wa shule hii. Awamu ya pili ya ujenzi ilikuwa ni bweni la wanafunzi wa kiume ambao PADECO kama msimamizi wa mradi kwa kushirikiana na shule ya MUNDINDI maalum tuliwezesha mradi huo kuanza na kukamilishwa kwa fedha kutoka kwa wafadhili jumla ya shilingi milioni 53,236,000. Bweni hilo ndio hili ambalo leo PADECO kwa niaba ya wafadhili wanakabidhi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Hadi kukamilika kwa ujenzi na manunuzi ya vifaa mbalimbali, mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 53,236,000. Pamoja na jengo la PADECO tumetengeneza vitanda 25 double decker, sehemu 50 za kulala na magodoro 50. Sambamba na bweni hilo, kwa kujali umuhimu wa afya za wanafunzi, PADECO tunakabidhi chombo cha usafiri pikipiki moja aina ya Honda yenye thamani ya shilingi milioni 3,800,000 pamoja na vifaa vyake kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kufikishwa kituo cha afya au zahanati pale wanapohitaji kufika huko kwa ajili ya huduma za kiafya. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili maalum PADECO katika kuadhimisha miaka 10 ya kuhudumia jamii, tukaona ni vema siku hii muhimu tufike MUNDINDI kushiriki pamoja na wanafunzi wa shule hii kuadhimisha siku hii na kufanya tathmini za kazi za PADECO katika taasisi hii na namna tunavyoweza kuendelea mbele na kushirikiana na jamii na wadau wa maendeleo katika kutatua changamoto mbalimbali. Katika kufikia malengo ya miradi hii, PADECO tunashukuru wadau wetu wa maendeleo na wafadhili kwa moyo wao wa kusaidia mradi mbalimbali ikiwemo ya shule maalum MUNDINDI. Pia tunaishukuru halmashauri ya wilaya ya Ludewa kwa kushirikiana na PADECO katika kutekeleza miradi ya shule hii kwa ufanisi. Shukrani za PADECO katika muktadha huu ni kwa wananchi wa kijiji cha MUNDINDI na uongozi wake kwa kushiriki kusaidia utekelezaji wa mradi huu kwa ufanisi. Mwisho lakini si kwa umuhimu, PADECO inapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa shule maalum MUNDINDI kwa ushirikiano wa dhati katika kuibua changamoto na katika kufanikisha utekelezaji wa mradi mbalimbali ukiwemo mradi huu wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wavulana ambao leo hii tunaukabidhi rasmi. Mwelekeo wetu PADECO kama shirika lisilo la kiserikali ni kuendelea na kuendeleza ushirikiano na jamii ya shule maalum MUNDINDI katika kuangalia zaidi ustawi wa wanafunzi wenye mahitaji maalum ili waweze kupata haki yao ya msingi katika mazingira rafiki pamoja na kuendeleza miradi mingine ya huduma za jamii ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Taarifa hii imeandaliwa na shirika la PADECO kwa kushirikiana na uongozi wa shule.